Yako maradhi unatumia dawa na dua. Kwa mfano, mwanamama mjamzito, tarehe ya makadirio ya hospitali imefika, lakini ile tarehe baada ya kufika kaenda hospitali, uchungu unakuja unaondoka, unakuja unaondoka. Huyu mtu anahitaji apate vitu viwili, apate majani ya mnyonyo na dua. Sasa ile dua silielezi, mfuate Sheikh Uthman hapa. Majani ya mnyonyo yale mateke ambayo hayajakomaa vizuri, chuma kiasi cha fungu moja la majani ya mnyonyo yale mateke, fungu moja kama fungu moja la tembele au mchicha. Weka maji ujazo wa lita 1, chemsha yale maji pamoja na yale majani, yatoke kwenye ujazo wa lita 1 yafike kwenye robo lita. Ile robo lita ipua, weka kwenye kikombe ujazo wa nusu kikombe cha chai, vile vidogo vile, nusu kikombe cha chai. Hapa sasa njoo kwa Sheikh Uthman akufanyie dua. Yale maji yakiwa ya vuguvugu, yasiyo ya moto, yasiyo ya baridi, yawe awanu baina dhalika. Baada ya hapo, mpe huyo mwanamama mjamzito anywe yote mara moja, mwachie dakika 20 mpaka nusu saa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, atajifungua salama salmin bila operation. Kuna watu huko vijijini huko mikoani huko wana changamoto mbalimbali. Wako watu wana changamoto za nyoka. Kuna nyoka anaitwa koboko, sumu yake ni kali sana, wengine wanamuita black mamba. Huyu nyoka sumu yake ni kali mno, lakini yuko mjusi ambaye ana sumu kali sana, yule mjusi mwenye rangi kichwani, wengine wanamuita gong'ole, anakuwa na rangi, anakuwa mashallah, hiyo la kisambaa hicho, mashallah. Anakuwa na rangi tofauti kulingana na mazingira anayoishi. Yule anakuwa na sumu sana. Sasa ukigongwa na nyoka au yule mjusi, chukua majani ya muhogo kwa maana ya kisamvu, kitwange kile vizuri, kamua maji yake, usiweke maji ya kawaida, maji ya kisamvu yenyewe, weka ujazo wa nusu kikombe cha chai. Alafu pia kuna dua maalum. Dua gani? Mfuate Sheikh Uthman Michael atakufanyia dua. Kunywa yale maji yote mara moja, alafu kaa dakika 4 mpaka dakika 5, kwa taufiki yake Allah, sumu yote utaitapika. Uhitaji sindano, uhitaji kidonge. Lakini jambo lingine la mwisho nimalizie, huko mti unaitwa mgaragaza paka. Huu unajiotea tu pembezoni mwa majumba, huko mwingi sana. Mgaragaza paka unaitwa mgaragaza paka kwa sababu ukiung'oa hivi ukauweka hapo, kama una paka kama walivyo paka hapo nje hapo, yaani yule paka mwenyewe utafurahi na roho yako jinsi atakavyo ng'ang'ania yule, anautafuna anautafuna, kwa sababu moja kati ya viumbe ambao nguvu zao kiume kidogo kwao ni changamoto kubwa ni paka. Paka anaweza kadandia kwenye jike, pakapita madakika mengi hajafanikisha jambo.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Sasa ili kufanikisha yale majambo, ufanye homework mara moja tu, uingie uwanjani ukacheze dabi yako vizuri, basi pata mizizi ya mgaragaza paka, unachemsha ile ya leo. Ukichemsha unakunywa glasi moja leo, unaimwaga. Kesho unajing'oa mingine, unachemsha, unakunywa glasi moja, unamwaga. Kesho kutwa mingine, kesho kutwa yake nyingine, maana yake glasi 4 kwa siku 4 tofauti. Lakini kila siku moja kabla ya kunywa lazima yale maji yafanyiwe kisomo maalum. Kisomo gani? Mfuate Sheikh Uthman Michael. Lakini kama una mke mmoja, mimi sikushauri kufanyaje kunywa mgaragaza paka, utaleta shida. Tumesema asilimia 78 ya hewa zote ni oxygen, asilimia 21 ya hizo hewa ni nitrogen, asilimia 0.3 ni carbon dioxide na asilimia 0.07 ni hewa zingine zilizobaki. Hizi zinazalishwa hapo juu, zinashushwa hapa chini, na sisi ndio wanufaikaji. Hewa ni kiumbe ambacho Allah kakiumba. Tunamshukuru vipi? Katuletea mtume kutufundisha namna ya kumshukuru. Tutamjuaje mtume? Kawafundisha maswahaba tuishi katika hayatu sahaba. Hatutoki nje ya hii mada, Sheikh. Darsa inakuwa ni moja tu, tutachangia kwenye hiyo hiyo tu. Lakini atmosphere ya pili baada ya troposphere inakuja stratosphere ambayo iko juu ya troposphere. Hii stratosphere Pale nitrogen imeongezeka kidogo kiasi kwamba katika hali ya kawaida sisi kukaa pale hewa ile inakuwa ni mzito kwetu, lakini tunanufaika nayo kwa sababu wanaosafiri kwenda Umra, Hija, wanaoenda Dubai, China, wapi kutuletea bidhaa mbalimbali, wanapita na ndege kwenye anga hiyo ya stratosphere, kwa sababu ni anga ambayo inapitisha ndege. Juu ya stratosphere kuna anga hewa nyingine inayoitwa ionosphere. Ionosphere kuna mambo mawili, kuna mfumo wa mawasiliano communications, na kuna mfumo wa umeme. Sasa kwenye mfumo wa mawasiliano Allah ameweka dubwana lake kule. Wanadamu wametengeneza masatellite wakayarusha huko, lakini satellite haifanyi kazi kama lile dubwana aliloliweka Allah kwenye ionosphere, kama lile halipo, satellite haifanyi kazi. Kwa hiyo kama hakuna ionosphere, maana yake hakuna mawasiliano ya simu, radio call, hakuna kupata matangazo ya TV, huwezi kupata matangazo ya radio. Yaani kiufupi hakuna mawasiliano ya aina yoyote. Sasa Allah kaweka dubwana mbali kabisa huko, lakini kwa manufaa ya mtu ambaye yuko hapa. Mimi na yeye tunawasiliana kwa simu, tunapata matangazo ya TV. Neema hii alhamdulillah, darsa hii wako watu wanaipata, wapo hapa, wengine wako Ulaya kabisa huko wanapata darsa hizo. Lakini mfumo mwingine ni mfumo wa umeme. Radi inatokea hapo. Radi haitoki mbinguni, inatoka hapo kwenye ionosphere. Lakini juu yake ionosphere kuna angahewa nyingine ya nne inaitwa thermosphere. Thermosphere ni angahewa ambayo ina unyevu unyevu, na hii Allah ameiweka kwa malengo maalum, kwa sababu juu ya thermosphere kuna ozone layer. Ozone layer ndiko kunakotokea vimondo usiku. Unaweza kuona nyota zimewaka huko, hapo zimekuja zimezimika, zinatoka ozone layer zinakuja kuzimikia pale thermosphere. Malaikatur Rahman wanachukua vile vimondo wanaenda kuvipiga baharini au maporini huko ambako watu hawaishi, ili kuepusha athari na maafa kwa watu. Allah anatunusuru, Allah anatupenda. Je, sisi tuko tayari kumfuata Allah kupitia mafundisho ya Mtume, kupitia mapokezi ya sunna hizo walizopokea maswahaba ridwanullahi alaihim? Na ndio maana ya Sheikh Uthman akasema kuna haja ya kusoma hayatu sahaba. Uislamu juu ya ozone layer kuna angahewa nyingine inaitwa atmosphere, na juu yake kuna exosphere. Hizi ziko saba ambazo Allah mwenyewe akajisifu akasema, walakad khalaqna fawqakum sab'a taraiqi wama kunna anil khalqi ghafilin, tumeumba juu yenu taraiki saba, atmosphere saba, na hatukughafirika, hatukufanya kazi ambayo haina tija. Lakini la mwisho tu nimalize, Sheikh Uthman, kwamba kuita watu kwenye kuomba dua, hili jambo sio bidaa, ni jambo lipo. Hoja inaweza kuwa tu kwamba je, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanaenda kwa maswahaba kuenda kuomba dua? Inawezekana wasiende, lakini kuto kuenda haileti tafsiri, haileti hukumu ya kwamba haifai, kwa sababu yako mambo mengi ambayo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayakuwepo, lakini leo yapo. Yako mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafanya, sisi hatuwezi kufanya vile. Kwa mfano, tunatambua wote katika taarifa, alipotoka Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, kitu cha kwanza alifanyaje? Binaul masjid, alijenga msikiti. Lakini ule msikiti juu aliezeka makuti ya mitende. Taban huku kwetu mitende hakuna, lakini mtende ni mti ambao unafanana na mnazi, mchikichi, bwana, mnazi pori, ni jamii moja hiyo. Hivi kweli hapa Dar es Salaam tujenge msikiti katikati ya mji alafu tuchukue makuti tuwezeke? Tukifuata ile sunna ya kuwezeka msikiti wa Mtume uliezekwa na makuti, ndio tuifuate sunna ile? Jawabu inakuja hapana. Mtume hakuwezeka bati, lakini hakuna ubaya kwenye kuwezeka bati. Ikiwezekana hata vigae wezeka, ikiwezekana hata zege weka. Zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sote tunatambua kwamba hakukuwa na kitabu kinaitwa Mashafu. Walillahi alhamdu. Maswahaba wanaondoka, Uthman, Umar, wale walikusanya kuandika pamoja tukie kitabu, lakini kwa irabu ile ile.
ambayo haina kwa hati ile ile, lakini hakuna irabu, hakuna fatha, hakuna kasra, hakuna dhamma, hakuna sukun. Kwa mpaka wale maswahaba wanakufa wale. Maana yake hakuna kitabu kinaitwa msahafu duniani. Baada ya wale walikuja wanawachuoni, tena ni matabiina tu. Wengine wanasema kuwa tabiina alikuwa ni tabiina, ndio akaweka ile irabu fatha, akaweka kasra, akaweka dhamma, akaweka sukun, vitu ambavyo leo madrasani tunakosomesha kwenye madrasa, cha kwanza mtoto tunamfundisha hizo. Lakini yule shekhe alipokufa akaja mwanafunzi wake, yeye akaongezea vitu vingine, ile mada tabiia, jaizul mufasil, nini zile hurufu kalkala au kalkalatul kubra kaziweka yeye kwamba zile jim si uzigonge, si dali si ugonge, si kafu ugonge, be ugonge. Unaona bwana. Lakini pia akaweka ahkami alqur'ani, zile hukumu nne za idhar iwe na harfu sita akazipangilia. Idgham iwe na harfu sita, idgham bi ghunna iwe na harfu nne, bi ghairi ghunna iwe na harfu mbili, iqlab iwe na harfu moja, ikhfa iwe na harfu 15. Kaziweka yeye, ambazo sote tukisoma hakuna mtu anayemnyoshea mwenzake vidole kwamba hukumu hizi fani hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuziacha.
Tumswalie Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallam. Kwa hizi fani zimezuka baada ya Mtume sasa, lakini kwa maslahi ya dini, elimu ya mustalah alhadithi na vitu vingine, kwa sababu kwenye hadithi kusingekuwa na fani ya mustalah alhadithi ingekuwa kuna shida. Leo hadithi ukisoma kuna matabaka ya hadithi zaidi ya sita. Kuna hadithi zinaitwa ahadi, kuna hadithi zinaitwa sahihu lidhatihi, kuna hadithi mutawatiru kundi la kwanza, kuna hadithi ahadi kundi la pili, kuna hadithi sahihu lidhatihi kundi la tatu, sahihu lighairihi kundi la nne, hasanu lidhatihi kundi la tano, hasanu lighairihi kundi la sita, maudhu, mauquf, mursala, hadithul qudus, hadith marfu, hadithu sharif, yako matabaka zaidi ya 13. Unajuaje kwamba hadithi hii ndio maneno ya Mtume? Maana yake lazima usome kwenye fani ya mustalah alhadith. Kwa hiyo ni fani imezuka, lakini ina manufaa makubwa kwenye dini. Na hili jambo ndugu zangu la kuombewa dua ni jambo ambalo wanawazuoni wamelieleza kwamba ikiwa mmebaini mmoja wenu ni mtu ambaye anatawasal sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ubaya mkamfuata akawaombea dua. Na sisi tunaamini Sheikh Uthman mashallah, kwa sababu ya mizunguko yake ya kibinadamu ni baina yeye na Mola wake, lakini sisi tunavyomshuhudia ni kwamba tunamshuhudia mtu wa kheri. Asubuhi ametoka hapa kwenye mazingira yake ya kheri, ameenda msikitini, jambo la kheri. Ameenda kuwakumbusha watu jambo la kheri. Amerudi msikitini, hajaenda kwenye anasa, amerudi hapa bado anawakumbusha watu jambo la kheri. Tumekaa kwenye kikao hiki, jambo la kheri. Maisha yake ndio hivi mpaka jua linazama. Laalla usiku ni mtu wa kusimama usiku, anafanya ibada zake, analeta adhikari zake, anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini basi mtu huyo na sisi tusione iko haja kwenye majambo yetu tumwambie shekhe tuombe dua? Shekhe anasema usikatishwe tamaa. Waswahili wanasema kushambuliwa sio hoja. Siku zote udi ule kadiri ya unavyowaka ndivyo unavyoweza kutoa harufu nzuri. Kwa hiyo kuwaka kwa udi ndio harufu nzuri inapatikana, na kusemwa kwako maana yake ndio manufaa ya watu yanapatikana, kwa sababu kadiri ya mtu atakavyokugusa watu wengine wanataka kujua, kwani huyu shekhe yupoje? Shekhe yupoje? Mimi mwenyewe binafsi sehemu mara ya kwanza naanza kufuatilia baada ya kueleza kisa cha yule binti na mama yake kwa yule mume wake. Sasa ikawa kuna vijembe unarushiwa, mbona kila unapopita taarifa ni hiyo, kwani ngoja nimsikilize kwanza. Na mimi sasa nikaanza kufuatilia. Kaona lakini mbona hakuna shida? Kwani hapa tatizo liko wapi?
Lakini kulikuwa na haja gani wewe ukiona kwamba mwenzangu hapa labda kuna jambo alikuwa sawa, kwa nini niende mtandaoni? Sinaweza kumpata, kwa nini nisimfikie? Nikamwambia Sheikh, hapo bwana alitakiwa ufanye hivi, si ndio dini ilivyo? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe Waislamu wenzangu mnaonifuatilia darsa hii kwa muda huu, ndugu zangu mlioko hapa, nanyi ambao mko maeneo mbalimbali mnafuatilia darsa hii kupitia mitandao, tuje kwa Sheikh Uthman Michael kwa ajili ya kupata dua na dawa, kwa sababu maradhi yapo, na Mtume za sallama hili kalieleza, tadau ibadallah, jitibieni enyi waja wa Allah, fa inna Allaha ta'ala, kwani Allah mtukufu, lam yadha daan illa wadaa lahu dawa, hakuweka ugonjwa isipokuwa kauwekea na tiba yake. Na katika hili kwa kumuungia mkono tu nimalize, yako maradhi unatumia dawa na dua. Kwa mfano, mwanamama mjamzito, tarehe ya makadirio ya hospitali imefika, lakini ile tarehe baada ya kufika kaenda hospitali, uchungu unakuja unaondoka, unakuja unaondoka. Huyu mtu anahitaji apate vitu viwili, apate majani ya mnyonyo na dua. Sasa ile dua silielezi, mfuate Sheikh Uthman hapa. Majani ya mnyonyo yale mateke ambayo hayajakomaa vizuri, chuma kiasi cha fungu moja la majani ya mnyonyo yale mateke, fungu moja kama fungu moja la tembele au mchicha. Weka maji ujazo wa lita 1, chemsha yale maji pamoja na yale majani, yatoke kwenye ujazo wa lita 1 yafike kwenye robo lita. Ile robo lita ipua, weka kwenye kikombe ujazo wa nusu kikombe cha chai, vile vidogo vile, nusu kikombe cha chai. Hapa sasa njoo kwa Sheikh Uthman akufanyie dua. Yale maji yakiwa ya vuguvugu, yasiyo ya moto, yasiyo ya baridi, yawe awanu baina dhalika. Baada ya hapo, mpe huyo mwanamama mjamzito anywe yote mara moja, mwachie dakika 20 mpaka nusu saa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, atajifungua salama salmin bila operation. Lakini jambo la pili, kuna watu huko vijijini huko mikoani huko wana changamoto mbalimbali. Wako watu wana changamoto za nyoka. Kuna nyoka anaitwa koboko, sumu yake ni kali sana, wengine wanamuita black mamba. Huyu nyoka sumu yake ni kali mno. Lakini yuko mjusi ambaye ana sumu kali sana, yule mjusi mwenye rangi kichwani, wengine wanamuita gong'ole, anakuwa na rangi, anakuwa mashallah, hiyo la kisambaa hicho, mashallah, anakuwa na rangi tofauti kulingana na mazingira anayoishi. Yule anakuwa na sumu sana. Sasa ukigongwa na nyoka au yule mjusi, chukua majani ya muhogo kwa maana ya kisamvu, kitwange kile vizuri, kamua maji yake, usiweke maji ya kawaida, maji ya kisamvu yenyewe, weka ujazo wa nusu kikombe cha chai. Alafu pia kuna dua maalum. Dua gani? Mfuate Sheikh Uthman Michael atakufanyia dua. Kunywa yale maji yote mara moja, alafu kaa dakika 4 mpaka dakika 5, kwa taufiki yake Allah, sumu yote utaitapika. Uhitaji sindano, uhitaji kidonge. Lakini jambo lingine la mwisho nimalizie, huko mti unaitwa mgaragaza paka. Huu unajiotea tu pembezoni mwa majumba, huko mwingi sana. Mgaragaza paka unaitwa mgaragaza paka kwa sababu ukiung'oa hivi ukauweka hapo, kama una paka kama walivyo paka hapo nje hapo, yaani yule paka mwenyewe utafurahi na roho yako jinsi atakavyo ng'ang'ania yule, anautafuna anautafuna, kwa sababu moja kati ya viumbe ambao nguvu zao kiume kidogo kwao ni changamoto kubwa ni paka. Paka anaweza kadandia kwenye jike pakapita madakika mengi hajafanikisha jambo.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Sasa ili kufanikisha yale majambo, ufanye homework mara moja tu, uingie uwanjani ukacheze dabi yako vizuri, basi pata mizizi ya mgaragaza paka, unachemsha ile ya leo. Ukichemsha unakunywa glasi moja leo, unaimwaga. Kesho unajing'oa mingine, unachemsha, unakunywa glasi moja, unamwaga. Kesho kutwa mingine, kesho kutwa yake nyingine, maana yake glasi 4 kwa siku 4 tofauti. Lakini kila siku moja kabla ya kunywa lazima yale maji yafanyiwe kisomo maalum. Kisomo gani? Mfuate Sheikh Uthman Michael. Lakini kama una mke mmoja, mimi sikushauri kufanyaje kunywa mgaragaza paka, utaleta shida.
Baada ya kusema haya, Sheikh Uthman, naomba niseme wa ila huna akif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.